Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-raha. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadirin, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Kituo hiki kinazo programu za aina mbili. Aina ya kwanza ya programu ya kituo hiki, tunazo huduma za private, na hizi huduma za private huwa zinalipiwa. Kwanza, yeyote anayetaka kuonana na mimi anafungua faili kwa gharama ya shilingi 5,000. Anatoa maelezo, maelezo yake yanafanyiwa uchunguzi, kwa sababu kila utakachokieleza dalili zake mashekhe wamezieleza kwenye vitabu. Mathalan, unaweza ukaja ukasema, shekhe, mimi nina tatizo la kutembelewa na vitu mwilini. Mara nyingi tatizo la kutembelewa na vitu mwilini si tatizo la kibiolojia. Mara nyingi tatizo kama hilo ni tatizo linalosababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani. Kwa hiyo ukieleza tu kwamba mimi ninalo tatizo la kutembelewa na vitu mwilini, majibu yake kwenye vitabu yapo na ushahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri minal insani majra dam, hakika shaitani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kumvaa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa shaitani anapotembea katika mwili wako kupitia njia za damu, ndipo pale unapohisi unatembelewa na vitu kwenye mwili wako. Vitu vinakutembea mfano wa sisimizi, unaweza ukahisi unapapaswa, unahisi unapulizwa, unahisi kuna vitu vinachoma choma. Na shaitani anapotembea katika mwili wako hatembei bure bure, anatembea akiwa anatumikisha uchawi katika mwili wako. Kwa hiyo unapofika kuonana na mimi unatoa maelezo, kisha hayo maelezo unayoyatoa mimi nayaoanisha na kile kilichoelezwa kwenye vitabu. Kuna mwingine anakwambia mimi miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi. Unamuuliza una presha? Hana presha. Una kisukari? Hana kisukari.
Tatizo lolote la kibiolojia linaloweza kusababisha ganzi na miguu kuwaka moto hana. Sasa mtu kama huyo tatizo lake si la kibiolojia. Moja kwa moja unajua kwamba mtu huyo ana tatizo linaloitwa khawariqu lilada, linalosababishwa na miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi itakuwa ni miguso ya kishaitani, kwa sababu dalili kama hizo zimeelezwa kwenye vitabu. Shaitani wa kijini ameumbwa kwa moto, kwa hiyo anaweza kuitia joto damu yako mahala anapopataka kwenye mwili wako, ikawa ni sababu ya wewe kuhisi moto sehemu ile, kama ambavyo yastati'u an yuthaqila damma, ana uwezo wa kuifanya damu ikawa nzito, ukawa unahisi ganzi. Kwa hiyo mtu akishaeleza hivyo moja kwa moja unayafanyia kazi maelezo yake kwa kuyaonanisha na vitu vilivyoko kwenye vitabu. Lakini kuna mtu mwingine anakuambia mimi nina kichwa kinauma ambacho hakisikii dawa, nitakunywa Diclopa, nitakunywa Panado, nitakunywa dawa za kila aina za maumivu, lakini maumivu ya kichwa yako pale pale. Unamuuliza una matatizo ya meno, anakuambia mimi sina matatizo ya meno. Umecheki malaria? Hana malaria. Hana tatizo lolote la kiafya linaloweza kusababisha kichwa kuuma. Moja kwa moja unafahamu kwamba huyu ana masu shaitani, ana mguso wa shaitani, tena shaitani wa kijini. Kwa nini? Kwa sababu mwana wa chuoni Wahidi Abdi Salami Bali katika kitabu chake Wiqayatul Insani minal Jinni wa Shaitani ameeleza humo, anasema indama yadkhulu aljinniyu fi jasadil insiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukh. Jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea ni kwenye ubongo, na ubongo huko kichwani. Sasa kule atafanya disturbance za kila aina, utapata maumivu ya kichwa ambayo hayasikii dawa, hayasikii Panado wala Diclopa. Kwa hiyo moja kwa moja unampa jawabu lake kwamba wewe una masu shaitani, ndiye anayekusumbua. Lakini anakuijia mtu anakwambia mimi na maumivu ya mgongo na maumivu ya kiuno, sipati usingizi, hamu ya chakula mimi sina, mpaka hamu ya tendo la ndoa sipati, na wakati mwingine nikishiriki napata maumivu. Kesi kama hizi zinakuja private. Mara nyingi huwa mimi namuuliza una ulcers? Anasema mimi sina ulcers. Umepima typhoid? Huna? Sina typhoid. UTI? Sina UTI. Yaani hana tatizo la aina yoyote la kibiolojia, lakini mgongo wauma, kiuno cha uma, hapati usingizi, hamu ya kula hana, ladha ya tendo la ndoa hapati. Basi mimi kuna maswali huwa namuuliza, tumbo linaunguruma? Anakwambia taban, ni kweli tumbo la unguruma. Unamuuliza tumbo lina gesi? Atakwambia ndiyo lina gesi. Haja kubwa unapata vizuri? Asema sipati haja kubwa, mimi ninaweza kukaa hata wiki nzima sipati haja kubwa. Moja kwa moja unamwambia wewe una sihirul maakul au al-mashrub, una uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa, allati tastaqiru baina almaidati wal am'a, uchawi ambao unakaa baina ya utumbo mwembamba na utumbo mpana, na sumu zake huwa zinaenea taratibu kwenye mwili wako kupitia blood stream. Na ukishakuwa una sihirul maakul au almashrubu, uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa, Lazima tumbo litakuwa na gesi, tumbo litaunguruma, choo hutopata, maumivu ya mgongo utayapata, kiuno kitauma, wakati mwingine hata miguu kuwaka moto na kufaganzi kunasababishwa na uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Kwa maelezo hayo unampa jawabu ambalo lina uhakika, kwa sababu dalili zote hizi zimeelezwa kwenye vitabu. Kwa hiyo huduma ya kwanza tulionayo sisi katika kituo chetu ni mtu kuja private, afungue faili kwa gharama ya shilingi 5,000, atoe maelezo, kisha maelezo yale yafanyiwe uchunguzi. Kuna wengine hakuna haja hata ya kufanya uchunguzi, akishafika tu pale akionana na mimi vitu vinaamka, vinaanza kujishtaki vyenyewe. Kile kitendo cha kuonana tuna Sheikh Abu Jadawi. Na siku hizi karama kama hiyo mistaki kuitumia sana, karama kama hiyo. Maanake sisi tunazo karama zetu. Unaweza ukamtazama tu mtu kama ana masu shaitani, kitu kinaamka na kinaanza kujishtaki chenyewe. Sasa huyo hakuna haja hata ya kumfanyia uchunguzi. Kwa hiyo tunazo dua za private ambapo tunafanya kila siku kwa wiki, na watu wanakuja hapo na wanashughulikiwa, na walillahi alhamdu wengi wanafanikiwa kujikwamua kutoka katika mashakili yao na kuyaweka mambo yao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Lakini tunazo dua za majmuu. Dua za majmuu ni zile dua za pamoja zile. Tena hizi ni dua za bure, na wakati mwingine dawa hutolewa bure. Dua hizi hufanyika kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kama ya leo hivi. Hizi ni dua za majmuu. Lakini kwa kila mwezi huwa tuna dua moja kubwa. Kila mwezi huwa tunafanya dua kubwa ambapo watu huwa wanajaa kuanzia mwanzo mpaka nje na nje. Yaani kuanzia huku mwanzo mpaka mwisho, na wengine hukaa nje. Kwa mwezi hizi dua zinafanyika mara moja tu. Dua kubwa kubwa. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanatilia shaka, je, kuna dua kubwa? Ndiyo, dua kubwa zipo. Na hayo ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati anazielezea hali anazozitumia Allah kuwajibia waja wake dua, alieleza hali ngapi? Hali tatu. Yaani Mwenyezi Mungu anaweza akaitumia hali moja katika hizi hali tatu anapotaka kuwajibu waja wake dua. Hali ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, imma an yu'ajjila da'watahu, imma an yu'ajjila da'watahu. Mtu anaweza akaomba dua, Mwenyezi Mungu akamuharakishia majibu yake pale pale, hata hajanyanyuka tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha mjibu. Hiyo ni hali ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaitumia anapotaka kuwajibu waja wake dua. Lakini hali ya pili, Mtume anasema imma an yudakhiraha lahu fil akhirah. Mtu anaweza akaomba dua, Mwenyezi Mungu majibu akayatunza, asimjibu duniani, akaja kumjibu akhera. Na wengi hatupendi kujibiwa akhera. Sisi tunataka tujibiwe hapa hapa duniani. Ujibiwe duniani ili umkoge fulani. Fulani ataniona mimi nikifanikiwa. Ujibiwe duniani uweze kumkoga fulani. Lakini ni hali ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaitumia anapotaka kuwajibu waja wake dua. Na hali ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema imma an yasrifa anhu minas-su'i mithliha. Mwenyezi Mungu unaweza ukamuomba akakujibu kulingana na ukubwa wa dua ulioiomba. Maana kuna baadhi ya watu huwa wanadhani hakuna haja ya kuomba dua kubwa kubwa. Sasa msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema imma an yasrifa anhu minas-su'i mithliha. Unaweza ukaomba Mwenyezi Mungu akakujibu kwa kukuondolea uovu unaofanana na dua ulioiomba.
Hii inamaanisha nini? Ukiomba dua ndogo, kinachoondoshwa wakati mwingine huwa ni kidogo. Ukiomba dua ya wastani, kinachoondoshwa ni cha wastani. Ukiomba dua kubwa, kinachoondoshwa pia ni kikubwa. Vinginevyo ukiomba dua ndogo, tengeneza nia. Wakati mwingine unaweza ukaomba kidogo, lakini kwa uzuri wa nia Mungu akakujibu kikubwa. Ndio kuna usemi unaosema kam min amalin saghirin yukabbiruhu niyya, ni mara ngapi amali ndogo inakuzwa na nia. Wa kam min amalin kabiri yusaghiruhu niyya, na ni mara ngapi amali kubwa inadogeshwa na nia. Unaweza ukafanya dogo likakuzwa na nia yako, na unaweza ukafanya kubwa likadogeshwa kwa sababu ya ubaya wa nia yako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema unaweza ukaomba dua Mwenyezi Mungu akakuondolea mabalaa yanayolingana na ukubwa wa dua ulioiomba. Mtume aliposema hivyo, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan nukthira ya Rasulullah, kama ni hivyo basi tufanye wingi wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waliposema hivyo, Mtume akawajibu, fallahu akthar, nyinyi mkiongeza Mungu na yeye anaongeza. Ukiongeza uzito wa dua, Allah na yeye anaongeza kukuondolea mazito zaidi. Na ndio maana kituo hiki kikachagua kwa mwezi angalau tusome dua moja ambayo ni kubwa, ambayo ni heavy. Na dua ambayo tumeichagua kwenye mwezi wetu huu ni dua ya khawasi ya ndoto. Tunapozungumza dua ya khawasi ya ndoto, maana yake tunakwenda kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanikishie mambo yetu ya kiafya kupitia ulimwengu wa ndoto, atufanikishie mambo yetu ya kiuchumi kupitia ulimwengu wa ndoto, afanikishe mambo yetu ya kibiashara, mambo yetu ya kimahusiano, mambo yetu ya kikazi, mambo yetu ya kiahadi kupitia ulimwengu wa ndoto. Ndoto zako zikikamilika, maisha yako pia yametengemaa. Ndoto zikitimia, maisha yako pia yametimia. Wapo watu wamefanikiwa sana walipoutumia vizuri ulimwengu wa ndoto, na kuna wengine wamefikwa na madhila makubwa walipoudharau ulimwengu wa ndoto. Mifano tulikwishaitoa, waliofikwa na madhila mazito kwa sababu tu ya kudharau ulimwengu wa ndoto. Majuzi nilitoa tukio, Mtume alipotaka kwenda kwenye vita vya Uhudi, alilala akaota ndoto. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoto aliyoiota Mtume asema ameota anna albaqarata tudhbahu, ng'ombe anachinjwa. Waraa thalmata fi dhubabi saifihi, akaona ufa kwenye makali ya upanga wake. Waraa annahu adkhala yadahu fi dir'in hasina, akaota ameingiza mkono wake kwenye kofia ya vita. Pamekucha asubuhi, Mtume akudharau ndoto. Kama ndoto ni jambo la kupuuzwa, lafaa kutupiliwa mbali, Mtume angetupilia mbali hii ndoto. Pamekucha asubuhi, anakusanya kundi la masahaba wake wakubwa wakubwa, kisha anawaambia, enyi masahaba wangu, inni raaitu khairan, hakika mimi usiku wa kuamkia leo nimeona kheri. Yani tazama ndoto anaita kheri, kaona kheri, halafu wewe udharau ndoto, kitu ambacho kinaitwa kheri na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia, enyi masahaba wangu, inni raaitu khairan, hakika mimi nimeona kheri. Masahaba wamuuliza Mtume, ni kheri gani hiyo ya Rasulullah? Akawaambia, inni raaitu anna albaqarata tudhbahu, nimeota ng'ombe iwachinjwa. Wa raaitu thalmata fi dhubabi saifi, na nimeona ufa kwenye makali ya upanga wangu. Wa raaitu anni adkhaltu yadi fi dirin hasina, Na nimeota naingiza mkono wangu kwenye kofia ya vita. Wataawala ru'ya, Mtume akaitafsiri hii ndoto. Akasema huyu ng'ombe niliyemuota anachinjwa, nafaru min ashabi yuqtalun, kundi la maswahaba wangu kwenye vile vita litauawa, watauliwa maswahaba wangu, ndio kuchinjwa kwa ng'ombe huko. Lakini nilipoona ule ufa, thalmata fi dhubabi saifi, ufa katika makali ya upanga wangu, rajulu min ahli baiti yuktalu, kuna mmoja katika watu wa nyumbani kwangu atauliwa. Na kuingiza mkono wangu kwenye kofia ya vita, kinga yetu sisi ya hivyo vita tunavyotaka kwenda kuvipigana, kinga yetu sisi ni kubakia Madina. Akawashauri Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba wake wasitoke, lakini maswahaba wakasema, ya Rasulullah, tusiufanye mji wetu kuwa ni mji wa vita, kutaharibiwa miundombinu hapa, yawezekana wake zetu wakapata athari na watoto wetu pia, tunaweza tukaonekana sisi ni waoga, tutoke tu tukakutane nao huko huko. Kwa sababu hii ilikuwa ni ndoto tu ya kawaida kwa Mtume, haikuwa wahai. Mtume akawakubalia. Lau kama ingelikuwa ni wahai, Mtume asingewakubalia. Kweli wakatoka wakaenda, vita vikapiganwa, wakauliwa maswahaba 74. Na Hamza ibn Abdul Muttalib ami yake Mtume akauliwa, ikawa kama alivyotafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mfano huu tunaweza tukauchukua kwa wale wanaodharau ndoto. Ndoto si jambo la kudharau. Unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto kuchukua tahadhari ili madhila yasikufike wewe. Lakini mfano mwingine ambao unaonyesha kwamba unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto kupata mafanikio ni pale mfalme wa Misri alipoota ng'ombe saba wanaliwa na ng'ombe, yani ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Badala ya hawa wanene kuwala wembamba, isipokuwa wanene wanaliwa na wembamba. Kashtuka kutoka usingizini yule mfalme wa Misri, hakudharau hiyo ndoto. Kawauliza washauri wake, wakasema sisi hatujui. Ameenda kuulizwa Nabiiullah Yusuf kule gerezani. Yusuf anamwambia mtalima miaka 7 mfululizo, mtapata, mtavuna sana. Mkivuna msile chakula chote, wekeni akiba, kwa sababu kuna miaka 7 mingine ya njaa inakuja. Msipokuwa makini itamaliza vile mlivyovivuna. Kweli yule mfalme akafanyia kazi ndoto hii, akaweka sana vyakula. Baada ya kuwa wamelima wamepata vyakula vingi vikatunzwa. Baada ya ile miaka 7 ikaja miaka 7 mingine ya njaa, kiasi kwamba nchi za jirani ziliathirika kwa njaa, mpaka wakawa wanakwenda kuchukua chakula Misri kwa yule mfalme aliyeota ndoto. Yani ile miji ya pembeni inatoka inakwenda kuchukua chakula kule. Wamepata faida kupitia ulimwengu wa ndoto. Sasa mifano kama hii mimi ninaitoa wazi wazi, tena kwa kutumia lugha fasaha. Lakini wapo watu wanaweza wakaona suala la ndoto ni suala la kawaida. Kwa kuwa jukumu langu mimi ni matibabu, lazima niwatibu watu pia kupitia ulimwengu wa ndoto. Kuna haja ya kuwafahamisha watu kwamba wanaweza kufanikiwa kwa kuutumia ulimwengu wa ndoto. Jambo hilo lipo bwana. Na ndio maana kila baada ya swala ya asubhi, kila baada salati alfajiri, Mtume anawageukia masahaba, anawauliza, je, kuna yeyote miongoni mwenu aliyeota ndoto atuhadithie? Wanatokea watu wanahadithia ndoto zao na Mtume anatoa tafsiri. Wakati mwingine anawaruhusu masahaba na wao wanajaribu kutoa tafsiri, kuonyesha kwamba ndoto ni jambo la umuhimu sana. Tunapouzungumza ulimwengu wa ndoto, jamanini, tunawagawa binadamu katika mafungu manne. Pakizungumzwa tu ulimwengu wa ndoto, binadamu wanagawanywa kwenda katika mafungu manne. Fungu la kwanza, wapo watu ambao hawaoti kabisa maisha yao, na hao wanalalamika sana, shekhe, mimi hata nifanye nini mimi sioti.
Wewe si kwamba hauoti bure bure, ndoto zako zimefungwa, na yawezekana waliozifunga ni wachawi, na kama si wachawi, mashaitani wa kijini wamefunga ndoto zako. Kwa kawaida mchawi anapokufanyia sihiri, anapokufanyia uchawi, anajua wewe ukilala utaota, wewe huenda ukamuona. Sasa yeye anazifunga zile ndoto, kwa hiyo unakuwa huoni kabisa. Kwa hiyo atatasarraf katika mwili wako namna atakavyo, kwa sababu wewe huoti wala huwezi kumuona, kwa sababu ndoto ni bishara kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaonyeshwa jambo zuri, ufanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, na yawezekana unaonyeshwa baya ulilofanyiwa, ufanye harakati ya kuliepuka hilo baya. Sasa wachawi ni waoga sana, hawamruhusu mtu aote, wanafunga zile ndoto. Kwa hiyo unakuwa gizani. Kwa hiyo kundi la kwanza, wapo watu ambao hawaoti kabisa kabisa kabisa. Lakini kundi la pili, wapo watu ambao wanaota, ikifika asubuhi wamesahau kile walichokiota. Hawa wanasahaulishwa hawa, si kwamba wanasahau tu. Maanake ikitokea akaota huyu bwana lazima asahau, na anayetumiwa kukusahaulisheni nyinyi ni sheitani wa kijini. Ndio maana Allah anasema wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, aliyenifanya mimi, aliyenisahaulisha mimi kukumbuka ni shetani. Maneno ya Allah, shetani anaweza kutumika akakusahaulisha wewe. Unakumbuka tu kwamba nimeota, lakini kile ulichokiota umekisahau, huwezi kukihadithia. Hilo ni kundi la pili la watu katika ulimwengu wa ndoto. Lakini kundi la tatu, wapo wanaoota mambo mazuri, yeye mwenyewe anatamani ile ndoto iendelee, na kama atatokea mtu kumkatisha, unaweza ukatokea ugomvi. Namna ambavyo anapata raha akiwa kwenye ndoto, anaota ndoto nzuri, ndoto zenye kuvutia, na panapokucha asubuhi anaikumbuka ile ndoto, na anapokwenda kwa shehe kuomba tafsiri, ndoto hiyo inakuwa haina kinyume chake. Yaani kama ilivyootwa kuwa ni ndoto nzuri, na ndivyo tafsiri yake inavyokuwa, haina kinyume chake. Maana kuna ndoto zingine zinaitwa taawilu ru'ya bidhidiha, ndoto inatafsiriwa kinyume chake. Unaweza ukaota ndoto nzuri, kumbe kinyume chake ni mbaya. Sasa huyu anakwenda kwa shehe na anapewa tafsiri kama namna ilivyomtia raha ile ndoto. Ni ndoto yenye kubashiri mafanikio, huenda kwenye afya yake, au katika milango yake ya mali, au katika biashara zake, au kwenye ndoa yake, au kwenye kazi zake, au kwenye ahadi zake. Inabashiri mafanikio, lakini anakaa kuyangojea mafanikio hayo. Mwaka unakatika, wa pili unaisha, wa tatu, miaka nenda rudi, hayaoni yale mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto, hayaoni kabisa. Huyu naye anahitaji kusaidiwa. Kuna nini sasa hapa? Kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinavyomzuia yeye kuyafikia mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto, anazuiliwa. Kundi la tatu hilo. Lakini kundi la nne, wapo watu wanaoota ndoto mbaya, na panakucha asubuhi anakumbuka hiyo ndoto, na anapokwenda kwa shehe kumhadithia, shehe anampa tafsiri yenye kubashiri mambo mabaya, na kweli huenda mabaya yale yakamfika, lakini hajui afanye nini kuyaepuka yale mabaya, hajui. Ndio maana tunaleta sasa hii dua, tuondoe vipingamizi vinavyokuzuia kuyafikia mazuri, na tuondoshe hayo mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Tuzifungue ndoto zako, turejeshe kumbukumbu ya ndoto zako. Ndiyo dua hii ya khawasi ya ndoto inayokwenda kufanyika tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026. Sasa dua kama hii ina maandalizi, na sasa hivi tunakwenda wiki ya tatu. Haya maandalizi tumeanza kuyatoa, na maandalizi yenyewe ni waraka, ambapo unatakiwa uupate huu waraka. Ukishaupata unaukunja vizuri, ili usije ukaharibika na jasho zako, unazungushia nailoni, kisha huu waraka unauweka kwenye mto wako wa kulalia. Toka siku umepewa waraka huu utaulalia.
Mpaka tarehe 1 mwezi wa pili utakuja nao huu waraka hapa kituoni. Na matibabu kwa njia ya kulalia ni jambo ambalo linakubalika kisheria kwa mafundisho ya Mtume kupitia kisa cha Abi Dujana, sahaba wa Mtume aliyemuona jini ndani ya nyumba yake. Mtume akamwandikia barua, akaenda kailalia ile barua na yule jini akaangamia. Kwa matibabu kwa njia ya kulalia ni jambo linalokubalika kisheria. Sasa waraka huu tumeanza kuugawa. Wale ambao hawajapata tutawagawia leo, tusemeni inshallah. Inshallah. Lakini huu waraka umeandikwa dua mbili. Dua ya kwanza iliyoandikwa kwenye waraka huu ni ile dua anayoombewa mtu anayetaka kuhadithia ndoto. Wewe si una ndoto yako umeota bwana, unakwenda kwa shekhe kumhadithia ili akupe tafsiri. Kile kitendo cha kumwambia shekhe mimi nimeota usiku wa kuamkia leo, yule shekhe anatakiwa akustopishe, asikuruhusu kwanza kuihadithia ndoto yako. Anachotakiwa kwanza kuombee dua, akuambie maneno haya: khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota ambayo unataka kunihadithia sasa, kama ni ndoto ya kheri, basi Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Shekhe anatakiwa kutamkia haya maneno ndio akupe ruhusa uhadithie ndoto yako. Sasa haya maneno ndio yameandikwa kwenye waraka huu. Sasa pale shekhe utakapomuhadithia ndoto na yeye akakupa tafsiri, kabla ya wewe kuondoka kwake anatakiwa kuombea dua tena nyingine. Na dua hii inafunguliwa na tasbihi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe, umetakasika na mabaya ewe Mola wangu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wa madhalim. Hii dua nayo imeandikwa hapa kwenye karatasi. Kisha maneno mengine ya dua yaliyoandikwa kwenye karatasi, Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, wa abna'u abdika, na ni watoto wa mja wako, wa abna'u amatika, na ni watoto wa mjakazi wako, nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Na hapa utosi kwa maana ya mwili mzima. Dhikrul juz'i iradatun kulli, imetajwa sehemu lakini kinachokusudiwa ni mwili mzima. Nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Madhin fina hukmuka, hukumu yako kwetu sisi imekushapita. Adlun fina qadauka, kile ulichokihukumilia kwetu sisi ni cha uadilifu. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba e Mola wetu, bikulli ismi huwa laka sammaita bihi nafsaka, kupitia kila jina ambalo wewe umejiitia nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au lile jina uliloliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibu. Antaj'ala alqur'ana rabi'a qulubina, tunakuomba uifanye Qur'ani hii iwe ni kilainisho cha nyoyo zetu. Wa nura absarina, uifanye Qur'ani hii iwe ni nuru ya macho yetu. Wa jalaa ahzanana, Qur'ani hii iwe ni yenye kuondosha huzuni tulizonazo. Wa dhahabu humumina wa ghumumina, utuondolee dhiki zetu na shida zetu. Ya arhamar rahimin, ewe mrehemu wa warehemu. Hizi dua ndio zimeandikwa kwenye waraka huu. Uchukue waraka huu, ukunje vizuri, zungushia naironi, lalia kwenye mto wako, lalia mpaka tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Njoo na huo waraka wako hapa kwenye dua sasa ya khawasi ya ndoto. Tunakuja kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuja kumbembeleza Allah jalla jalalu afungue ndoto zetu, arejeshe kumbukumbu ya ndoto zetu, lakini aondoshe vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya mashaitani vilivyo katikati yetu na yale mafanikio, ili tuweze kufanikiwa, na tuondoshe mabalaa yote ambayo tumeyashuhudia kupitia ulimwengu wa ndoto. Ni dua kubwa sana inakwenda kufanyika tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Tuna kawaida ya kuzitafsiri ndoto chache kisha tunaingia kwenye dua ili wewe ufananishe na kile unachokiota uweze kupata jawabu. Sasa ndoto yetu ya kwanza siku ya leo, marra alhayati tuqtalu fi suqi, yoyote atakayelala kisha ikamwijilia ndoto anaota majoka mengi sokoni anauliwa. Majoka mengi sokoni anauliwa. Baadhi ya wanaozuoni wa ndoto wakasema si sokoni tu, hata kwenye ule mji ukaota majoka mengi yanauliwa. Wafasiri wa ndoto wanasema waqa'atil harbu, kwenye huo mji au kwenye hiyo nchi kutatokea vita. Wadhafara bil a'da, na watu wa mji ule watashinda vita. Sasa usiseme vita tu, hata njaa inaweza ikatokea kwa wakazi wa mji ule. Inaweza ikatokea njaa, kunaweza kukatokea mafuriko, unaweza ukatokea uharibifu, lakini baadaye Mwenyezi Mungu atawaokoa watu wa mji ule. Kwa sababu ndoto ni nyoka ni uadui. Jana nilisema wafasiri wa ndoto wanafasiri ndoto za nyoka kuwa ni uadui, lianna ibilisa alaihi laana, kwa kuwa ibilisi aliyelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala tawassala biha ila Adama alayhi salam, alipotaka kumghiribu Adam ili ale tunda au akurubie mti, alimvaa, alimuendea Nabii Adam kwa sura ya nyoka. Na Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu ibilisi aliyevaa sura ya nyoka? Anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shaitani ni adui yenu nyinyi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Sasa shaitani hakuona sura yoyote atakayojifananisha nayo ili amfuate Nabii Adam isipokuwa sura ya nyoka. Kwa hiyo huyu nyoka huyu kwenye ndoto ni adui huyu. Ukimuota nyoka kwenye ndoto ni adui, si kitu kizuri. Sasa ukiota majoka yanauliwa kwenye mji, kutatokea mabalaa katika ule mji. Walhayatu, na wakati mwingine ukimuota nyoka, sultanu katumi alada, yawezekana wewe uko karibu na mtawala, lakini huyo mtawala ni adui yako, anaficha tu ule uadui. Na mtawala sio lazima awe rais tu, inawezekana akawa ni wa chini yake, ni waziri, inawezekana akawa ni mbunge, inawezekana akawa ni mwenyekiti wa kitongoji, yawezekana akawa ni shehe wako wa wilaya, yawezekana akawa ni shehe wako wa kata, si ana utawala. Sasa umemuota nyoka, inategemea umemuota kwenye mazingira gani. Yawezekana mtawala ni adui yako, lakini anaficha ule uadui, hataki kuudhihirisha. Na mtu anayeficha uadui ni mtu mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu anataka kukuangamiza bila we mwenyewe kujua. Na ndio maana kuna usemi usemao kikulacho kinguoni mwako, kwa sababu kinachokula kinapokuwa kwenye nguo wewe huwezi kugundua, unakuja kushtukia tayari mtu kakumaliza. Nyoka si kitu kizuri kwenye ndoto, nyoka. Wa qawaimul hayya wa anyabuha, na ukilala ukamuota nyoka mwenye mapembe. Hizi ndoto watu huwa wanaota nyoka mwenye mapembe au nyoka mwenye sunzu, kama vile sunzu ya jogoo, watu wanaota nyoka kama hao. Lakini nyoka huyo akawa ana meno. Unamuota nyoka mwenye mapembe na mwenye meno. Wafasiri wa ndoto wanasema quwwatul adui wa shiddatu kaidihi, hiyo ni nguvu ya adui yako na ukubwa wa vitimbwi vyake. Yaani adui yako ana nguvu sana na vitimbwi vyake kwako ni vikubwa mno, na kujinusuru dhidi ya huyo adui ni jambo gumu. Ndio maana kule mwanzo tulisema tafsiri ya nyoka inafatana na ule ukubwa wa yule nyoka uliyemuota na ukali wa nyoka uliyemuota. Kama nyoka uliyemuota atakuwa ni mkubwa, basi uadui vile vile ni mkubwa. Nyoka uliyemuota kama ni mkali sana, basi hata uadui wenyewe pia unakuwa ni mkali.
Sasa hapa inatuthibitishia kwamba ukilala ukamuota nyoka mwenye mapembe, nyoka mwenye meno, hii ni dalili ya nguvu ya adui yako alionayo dhidi yako wewe, ukali wa vitimbwi vya adui yako dhidi yako wewe. Sasa kama ni dua, kesha kwenye dua, kumshinda huwezi kumshinda hivi hivi. Kesha katika dua ndio unaweza ukamshinda. Ongeza dua unaweza ukamshinda, bila hivyo watakumaliza. Na watu wanaota sana ndoto kama hizi. Wabaraa baitahu mamlu'atu min alhayati, lakini mtu mwingine anapolala ikamwijia ndoto kaota majoka yamejaa ndani ya nyumba, kuna majoka kwenye nyumba yake. La yakhafuha, lakini hayahofii yale majoka, hayaogopi yale majoka, yanatoka yakiingia, yanatoka yakiingia, yako ndani ya nyumba yake. Hawa ni maadui zake ambao hawawezi kumdhuru kwa chochote, lakini ni maadui wanaotokana na yeye, ni ndugu zake. Hawa ni ndugu zake hawa, maanake anaishi nao, lakini wana uadui juu yake yeye, lakini amewazidi kwa nguvu, hawawezi kumdhuru. Kuota majoka yamejaa ndani ya nyumba, yanatoka yanaingia, yanatoka yanaingia. Wewe unaishi na ndugu, lakini hao ndugu zako ni maadui. Wewe unawatakia kheri, lakini wao wanakutakia shari. Pamoja na kwamba wanakutakia shari, hawana nguvu ya kukuangamiza wewe. Lakini pamoja na hivyo, usibweteke, usidharau, endelea kuchukua tahadhari kubwa sana, kwa sababu prevention is better than cure. Kukinga ni bora zaidi kuliko kutibu. Ukija ukaanza kutibu itakugharimu sana, gharama yake inakuwa kubwa, lakini kukinga inakuwa ni bora zaidi. Jitahidi ufanye hivyo. Alwiqayatu khairu min alilaj. Lakini ndoto nyingine, maraa hayatan tamshi khalfahu, yoyote atakayelala ikamwijilia ndoto akamuota nyoka, yule nyoka anatembea nyuma yake. Yani anapokwenda nyoka anamfuata, kila kigeuka nyuma yule nyoka yupo. Fa inna aduwahu yuridu an yamkura bihi, basi ndoto hiyo inabashiri huyo nyoka ni adui yake, anamvizia, anamnyemelea, anafuatilia nyenendo zake. Kukitokea uzembe tu basi tayari anamwangamiza. Kufuatwa na nyoka nyuma ni maana adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini anafuatilia nyenendo zako wewe, anakunyemelea wewe, anakuvizia apate namna ya kukukamata na kukuangamiza. Lakini wakasema fa immashati baina yadaihi, ikiwa ataota yule nyoka anatembea mbele yake, au darat haulahu, au akawa anazunguka pembeni, yuko pembezoni mwake, fa innahum a'da'u yukhalitunahu, hakika hao sasa ni maadui zake wa kibinadamu anaochanganyikana nao, wala yumkinuhum madharatuhu, lakini hawawezi kumdhuru. Nyoka kumuona yuko mbele, ubavuni kwako, kulia au kushoto, asiwe nyuma, anakuzunguka tu, anatembea kwa ubavuni au kwa mbele. Wewe unaishi na maadui, lakini pia hawana uwezo wa kukudhuru, na ndio maana wamekaa kwa pembeni, lakini kwa nyuma ndoto hii si nzuri. Almuhimu ni kujitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni ndoto zenye kheri tunazoziota sisi, Allah tukutanishe na hizo kheri. Lakini kama ni ndoto zenye shari, basi Allah atuepushe na hizo shari. Baada ya kuwa nimeyasema haya, kuna zoezi linalofuata. Baada ya hilo zoezi ndio tutakuja kuendelea na dua hapa, lakini ni vyema hilo zoezi mkalifanyia sadaka kwa mtu atakayekuwa na uwezo. Itakuwa ni vizuri zaidi kufanikisha mambo yako, na hasa tunapoelekea katika dua kubwa ya tarehe 1. Sadaka hiyo ni khiari, kama huna huwezi, maanake tuna mambo mengi. Kwanza tuna mwalimu wetu tunamlipa kila mwezi 300,000, na leo ni tarehe 18. Kwa hiyo unainuilia sadaka yako kwamba sadaka yangu hii mimi naitoa kama mshahara wa mwalimu anayefundisha Qur'ani. Sadaka hii iwe ni kafara Ya mimi kufanikisha mambo yangu. Umeshika sadaka yako, unanuia, unakuja kuileta hapa mbele. Lakini zoezi la sadaka litafanyika baada ya zoezi la kushika yule mnyama na kunuia yule mnyama awe ni kafara ya matatizo ulionayo. Mwenye maradhi anuie maradhi, mwenye ugumu wa mali anuie ugumu wa mali, mwenye ugumu wa biashara anuie hivyo, kwamba ile iwe ni sadaka kwa ajili ya kutatuliwa shida, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu anasema fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako, inna shani'aka huwa al-abtar. Ukiswali na ukachinja, adui yako atakatikiwa na kheri. Aya hii inatufundisha kwamba kumbe ibada ya kuchinja inaangamiza uadui na inamuangamiza adui, ibada ya kuchinja. Kwa hiyo mtu asije akadharau swala la kuchinja. Kwa hiyo unamuomba Allah na kuomba umjaalie mnyama huyu awe ni kafara ya kuangamiza uadui, iwe ni kafara ya kuangamiza adui, iwe ni kafara ya mimi kufanikisha mambo yangu. Umemshika, alafu ndio tunakuja hapa tunafanya sadaka. Baada ya sadaka tunaingia kwenye dua. Wallahu waliyu tawfiki, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.